Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Waislamu, leo tutaingia katika kuelezana faida zinazopatikana katika Suratul Ikhlas kwenye ukurasa nambari 62. Anasema faidatu Suratul Ikhlas, faida ambazo zinapatikana katika Suratul Ikhlas. Qala Nabii sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume anasema man salla rak'ataini, mtu yeyote atakayeswali rakaa mbili, ufaqara fiha kul huwallahu ahad 30 marra, katika rakaa mbili hizo ukasoma kul huwallahu ahad mara 30, basi bunya lahu alfu qasran fil janna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujengea majumba 1000 ya ghorofa peponi. Ukiswali rakaa mbili zozote ndugu yangu Muislamu, kisha katika rakaa mbili hizo ukasoma Suratul Ikhlas mara 30, yani raka ya kwanza ukasoma alhamdu na Suratul Ikhlas mara 15, na raka ya pili ukasoma alhamdu na Suratul Ikhlas mara 15. Kwa raka mbili hizi utakuwa umesoma mara 30. Ukiswali raka mbili hizi ukisoma sura hizi mara 30, sura hii Mtume asema atakujengea majumba ya ghorofa 1000 huko peponi. Kwa ukaswali raka mbili hizo inshallah, ili Allah akupe jumba hilo. Akasema waman qara'aha fi ghairi salati, na mtu akisoma swala hii nje ya swala, umekaa kitako tu ukasoma Ikhlas mara 30, basi bunya lahu mi'at qasran fil janna, Mwenyezi Mungu atakujengea majumba 100 ya ghorofa peponi. Ukikaa nyumbani kwako, ukikaa msikitini, ukisoma mara 30 wakati wowote, basi Allah anakujengea majumba 100 ya ghorofa kesho peponi. Tena majumba hayo min dhahabi, majumba hayo yatakuwa yamejengwa kwa dhahabu, yamepambwa kwa dhahabu. Lakini pia Mtume akasema waman qara'aha fi ghairi salatan mi'ata, waman qara'aha, na mtu atakayesoma fi ghairi salatan, akisoma nje ya swala sura hii, bunya lahu mi'atu qasran fil janna, Mtume anasema utajengewa majumba 100 peponi. Na akasema waman qara'aha idha dakhala ila ahlihi, na mtu atakapoisoma sura hii wakati anapoingia nyumbani kwake, basi wajiranihi aswaba ahlahu wajiranahu minha khairun, majirani zako na watu wako wote nyumbani kwako watapata khairi. Sura hii ukisoma mara moja tu wakati unapoingia nyumbani kwako, basi watu nyumbani kwako na majirani zako wote watapata khairi kwa kusoma Suratul Ikhlas mara moja. Ukisali rakaa mbili hizi ukisoma Ikhlas mara 30, kila raka ya kwanza unasoma mara 15 na raka ya pili mara 15, itakuwa mara 30, basi Allah atakujengea majumba 1000 kesho peponi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kasali rakaa mbili hizi, soma sura hii mara 15 raka ya kwanza, raka ya pili mara 15, alafu Allah atakujengea jumba la ghorofa peponi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ndio faida ambazo zinapatikana katika Suratul Ikhlas. Tumuombe Allah tujalie khairi, tukutane katika darasa inayokuja kuja kuelezea vizuri tena hii Suratul Ikhlas na faida zake. Kaswali rakaa mbili hizi, soma alhamdu mara moja raka ya kwanza na Ikhlas mara 15. Raka ya pili alhamdu mara moja na Ikhlas mara 15. Allah atakujengea jumba la ghorofa 1000 huko peponi. Na ukisoma nje ya swala kama nyumbani kwako, ukisoma mara 30, basi Allah atakujengea majumba 100 kesho peponi siku ya Kiyama kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kasome sura hii upate faida hizo inshallah. Tukutane katika darasa inayokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.